Mahali tumetembea, tumepelekwa mpaka kwa mochari na tumepelekwa mpaka kwa wards. Hao wote ambao wamekufa, wote wameuawa na risasi. Majeraha wote hata wa 13 ambao wako hapa ni risasi. Na mimi nahurumia viongozi kwa sababu ya kuwa dishonest na kucheza siasa na mambo ya mauti na majeraha. Jana Gachagua alikuwa kwenye Mlima Kenya na akasema Raila ndiye aliua watu. Hao watu wote ni risasi. Tangu lini Raila akawa na askari ambao wana risasi ya kuua wananchi? Ni vibaya sana kuwachukulia Wakenya kama wapumbavu. Na nimesema hivyo kwa sababu alisema hivyo akiwa kwa eneo yangu. Na pia akatutisha. Akatisha mimi, akatisha Martha Karua, akatisha Kioni na akatisha Nderitu ati tutaona. Vile ambavyo anatuambia ni kwamba atatuua. Mimi nasema hivyo nikiwa na uchungu kwa sababu yeye miaka 30 iliyopita alikuwa DO. Huo ndio wakati ambapo akina Matiba, akina Rubia, akina Raila na wengine walikuwa wanapigania uhuru wa pili, kupigana na sheria ya chama kimoja. Alikuwa DO wa Limuru. Mimi natoka Kiharu kwa Matiba. Matiba alivamiwa kwa nyumba yake, bibi yake akapigwa na chuma kwa kichwa. Yeye Gachagua ndiye alikuwa huko. Huyu ni mtu ambaye anaishi miaka 30 iliyopita, anafikiria ile style ya 30 years ago ndio atatumia kwa mwananchi na pia atumie kwetu viongozi. Namwambia ajaribu watu wa kutisha. Sio Karua, sio Wairia, sio Kioni, sio yeyote, sio Kalonzo. Kwa sababu huwezi leta mauti alafu utishe watu.